Asante sana kubaki nasi hapa at TV47. Kipindi ni Ulingo wa Biashara. Place tunakupea news za biz and tips vile unaweza make business. If in any case unatujoin saa hii, unaweza communicate nasi hapo kwa social media platforms at TV47 across all of them. Hiyo ni Instagram, Facebook na Twitter, ama pia unaweza wasiliana nami at Komowino moja kwa moja, urushe request na urushe swali hapa na pale. But for now tunajoiniwa na guest kwa studio ambaye ni official moja ametoka EGM Securities. Karibu.
Asante sana.
So labda ukianza kujiintroduce and your title hapo EGM Securities unafanya nini?
Okay. So my name is Margaret Obondo. I head the marketing at EGM Securities.
Naam, Margaret.
Yeah.
Sawa, kabla tuanze tueleze EGM Securities. Hii company ina deal na nini, ni services gani wana offer kwa wase?
EGM Securities is an online trading broker. The first yenye ilikuwa licensed Kenya. Na kenye tunafanya ni kupatia watu platform ambayo wanaweza kutrade different, whether it's currencies, assets, commodities or precious metals. So ni platform tu ambayo inawasaidia for them to trade on it. They only need to probably deposit some money on it, and then after depositing the money, there is now they get onto the trading bit.
Ah, naam. So mna deal na online trading.
Yes.
But the most rampant ile yenye wase wengi wamejua, vijana wamejua cause inaonekana inatoa do haraka. Inaitwa forex trading. Hata ndio hizi ni some of the questions nilikuwa nimeulizwa na wase huko nje kuuliza forex trading ni nini? Unaweza explainia forex trading ni nini haswa?
So when you talk about forex trading, it's purely the currencies. So again, what you'll need to do is the different currency pairs. So kitu ile utafanya ni in terms of what is it called? It can be US dollar versus the pound. So you decide on which pair you would like to trade against. So those are the currency pairs zenye tunasema ni forex sasa trading.
Okay.
Yeah.
Na sasa tuseme mi ni msee mpya, mi umejua vile betting ilitoleka hapa, wase wamekuwa wakiumia wakilalamika nini. So mi ni msee mpya. Nasema nimesikia story ya forex trading. Nataka ni join hiyo platform, msee anaweza fanyaje? Okay, yani ni take through your process and nimesema leo nimefika EGM ama si lazima nifike kwa ofisi. Msee anaweza jifanyaje ndo aingie aanze kumake pesa?
Uta log on online. So go to website yetu ni fxpesa.com. Once you log on, tuna advocate for clients wakiingia wafungue demo account specifically kwa ajili how ni kitu mpya, they still do not understand the whole process of it.
Also demo account inasaidia kuelewa.
So demo account kwanza, unajua ile kujifundisha.
Aha.
So once umejifundisha uka understand at least what exactly is forex trading, uangalie the different things that you can do on it, ndio sasa utafungua live account mahali una deposit pesa. Hiyo ukifungua demo account unapewa virtual money in your account. So with that virtual money utaweza kutrade nayo, kucheza cheza nayo kidogo. But in the process, what we also do as you're doing your demo account, your demo trading, is that we have workshops. Hizi workshops we ensure that we take you through because unakuja kama we ni fresh. So from the beginner level, we take you to intermediate level, and then from there you get into an advanced stage. By the time unafika advanced stage, at least you'll be able now to open the account with the live money. Hiyo time sasa you need to give us your documentation in terms of, just we need a proof of residence, and then we need your ID, and then proof of residence and ID for you to open a live account. And then of course now you deposit some money onto it.
Naam.
Yeah.
So you'll just excuse me, utani excuse kidogo nafanya comparison sana na betting cause ndo ile chali ina relate sana na vijana wa sahii. Hiyo ndio kitu walikuwa wanalalamikia sana, na forex trading imekuja as an approved method. So kitu ya kwanza ni betting ilikuwa inapewa wase advantage moja, walikuwa na cash out period. Inamaanisha nikiseti bet yangu hapo niseme Man U anaenda kuchapwa, Live Chelsea inaenda kushinda, msee amejua after 10 minutes naenda kupata do hivi na hivi. Lakini wase wengi wako skeptic sana, wase wanaogopanga forex trading juu msee anadhani hizi ni zile vitu yenye nikiweka pesa leo saa tu nijaribu kutrade maybe nitapata pesa yangu next month, na wase wanaumia sahii. Cash out period na EGM Securities in terms of forex trading ikoaje?
Instant, similar. So if you decide that nimeingia, nimeplace trade and I've made this amount of money na ninataka kuitoa in the next 5 minutes or instant, tuko na different payment methods. So depending on ni gani unataka kutumia, there's M-Pesa, there's Airtel Money, there's Equitel. I mean, so you You have a wide range of choices. Ni yenye sasa wewe as a person you'll decide this is what I want to use. But it's instant.
Oh.
You don't have to wait ati umengoja siku kadhaa kabla you're able to withdraw your funds.
Naam. So kitu kingine natakuuliza ni hii forex trading. Kuna wasee wengi sana wako on their phones online, watu wako computer literate, wase wanaelewa hizi vitu za online and internet, but let's not forget, tusisahau kuwa kuna wasee majority kubwa sana ya wasee wengi bado wako technologically illiterate, hawaelewi hizi vitu moja na mbili. EGM Securities imefanya nini ndo muweze muende kumshughulikia hata mama mboga pale kwa streets anataka kufanya anataka kuingia trade, mmefanya nini in terms ya ku ease any process waelewe hii kitu, cause nadhani wengi hawaelewi.
So hiyo ni our flagship product, which is FX Pesa. So hii, from the feedback we got, because we came in with the whole platform ya MT4 yenye it's a bit complicated, watu waelewi vile unaweza tumia. So we came up with the product FX Pesa ambaye iko very simplified on your phone. You can be able to, it's all a matter of unaangalia if you want to trade currency pairs, whether you want to buy or sell. And then hata kabla ufike hiyo level ya that you're making trades, you come in for the workshops. So through the workshops, as we are taking you from the beginner level to the part where you're able to actually trade, tunakuonyesha using our platform how you're able to maneuver it, how you get into it, how you deposit money, how you withdraw your funds, how to actually place trades. So all those different things tuta explain kwa workshops zenye tuna hold.
Naam. So kuna wase wengi different people wako na tastes different. Unapata msee ata relate forex trading to betting, aseme, "Ah, mi hiyo mambo ya forex trading ni tu kama kugamble." Kugamble. Swali ya kwanza kabla niendelee, forex trading unaweza iterm kama kugamble?
Hapana.
Hapana. Mbona unasema hivi?
With betting, kuna vile unajua we would want to think that you're making people more enlightened, because with betting it's just about ninaangalia ni game gani inacheza against who, and then there's not much thought process to it. But with forex trading, tunaiangalia kama tunakusaidia pia in terms of unakuwa na bongo la biashara kidogo.
Naam. Ah, unaanza. Okay.
So you really have to do some research before you actually get to understand what the markets are. So you'll always go out there unajaribu kusoma what is happening in the markets, how will it affect my trades. And so it's not as much as, yes, kuna ile win lose,
Naam.
we want to put it in a way ile there are no losers in forex trading.
Ah.
So even if you probably miss out on something, but unatoka na some social currency, business knowledge to it.
At least unapata hiyo.
Yes.
Sawa. Na vile tulikuwa nimeanza kuuliza hiyo swali, nikimalizia hiyo swali nilikuwa nimekuulizia swali, watu wengine wako comfortable na kuweka pesa au cause wakiterm hiyo as a gambling stuff. Are there other products? Kuna products zingine zenye FX Pesa ina offer wasee generally yenye wanaweza make nao do? Ama kuna partnerships zenye mmefanya in the near future zenye wasee wanaweza expect apart from forex trading?
So I won't term it completely as forex trading. It's more online trading.
Ah, online trading, yes. Yeah.
Online trading. So with the online trading, we have different assets that you can trade. There are certain things zenye watu wako comfortable nazo ku trade. Kuna products, no, we recently introduced now shares.
Ah.
So unaweza trade shares, whether it's Uber, whether it's Apple, Facebook shares. So ni zile vitu zenye watu wanaweza relate nazo, and probably as you check on, because irrespective lazima bado utaangalia what the global markets, how they're performing. So hizo shares that people are a bit familiar with, na tumeona kumekuwa na a bit of an uptick in trading shares. So hizo Facebook, najua I know what Uber is, I know hizo foreign currencies are a bit foreign.
Naam. Naam. Ah, okay. Oh, na umetaja kitu fulani, si haswa kitu tunazungumzia leo, lakini umetaja trading shares. Mara nyingi ni term yenye wasee wengi wamesikia, lakini msee anasikianga ati ukitrade shares kwa hii market na nini unaweza make do hivi, lakini sidhani kuna wasee wengi wanaweza elewa. Unaweza break it down to layman's language, ile kitu yenye msee anaweza elewa kutrade shares ni nini haswa, na vile msee anaweza make do. Unaweza break ya msee aelewe hivi na hivi ndio inaendelea.
So trading ni ka pitching against, tuseme ninaona Pengine sahii shares za Facebook are a bit high, alafu kuna kitu kwa soko, in the global markets imefanyika. So what you do is not really, you don't physically buy the shares or anything. So it's just the platform. You're looking at the nini, Trends zenye zinaendelea, and then utaangalia hii trend imeenda juu ama imeenda chini, ninataka kununua hizi shares ama nataka kuziuza.
Trends, yani.
So depending on which side you're on, whether you want to buy or sell, it's pretty easy. It's just looking at the trends, what the market, you have to be really invested in what is happening in the markets. Yeah.
Na saa kama biz zingine kuna challenges, changamoto hapa na pale, as FX Pesa yenu imekuwa nini? Unaweza ambiwa say challenge gani unaweza kupata ukifanya kwa, because as a business lazima ukuwe na ma challenges.
Risk.
Challenges gani msanii anaweza get kwa kitu?
I think the biggest challenge ni mtu kuingia forex trading. As much as umesikia kuna kitu ka forex trading, na some people again might want to equate it to betting, ile tu nikiplace hii hapa na ninaweza, but it needs knowledge. It needs for you to take your time. It needs for you to get the necessary resources, uziangalie, usome, uelewe, and then be ready to be kind of exposed. If you don't do that, again, unajua ni risky. Utaingia hapo hiyo 500 yako, the next thing you know, it's wiped clean. And then to you it'll be hii si yangu, hii si yetu, hii si kitu ninaweza kufanya. Well, in essence, if you take your time and understand what it's all about, you're good to go.
Uko salama.
Uko salama kabisa.
Margaret, Asante sana kuungana nasi na I hope wasome get moja mbili hapo kwa hiyo interview yetu na Margaret. So ukiget time, please pass by EGM Securities website yao, wanaweza kukutake through. Pia wako na Facebook, wako na accounts everywhere. Reach out ufanye moja mbili. Lakini kwa sasa hebu tuchukue break kidogo, tupunge tu hewa kidogo, tutarejea na mengi.